Bwana, karibu sana. Hii ni Mashushu TV, the brand of East Africa. We make sure tunakupa kile ambacho unastahili kukipata kutoka hapa ili kusudi uweze kuyafahamu mengi zaidi ya kimichezo kutoka hapa Tanzania na hata nje ya mipaka Tanzania. Hakikisha unakuwa karibu na sisi ili kusudi tuweze kwenda mbali zaidi, tuweze kupiga hatua kwa pamoja kwenye kile ambacho tunakuwa tunakifanya kutokea hapa Mashushu TV, the brand of East Africa. Button ya subscribe iko hapo, lakini alama kengele ukigusa tu notification kibao utapata kwenye kila story ambayo tutakuwa tunaishusha kutoka hapo kuja kwako na kutoka kwetu pia, au sio bana? Yes, kwa hivyo cha msingi unataka kufanya kitu kimoja tu ni kusubscribe. Bwana Haji Manara ambaye aliwahi kuwa msemaji wa klabu ya Simba Yanga ametoa maoni yake baada ya mechi ya siku ya jana kati ya Yanga na Medeama FC ya kutoka kule nchini Ghana, mechi ambayo ilikuwa ni muhimu zaidi kwa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, kama ambavyo unaona ni hatua ambayo ni muhimu zaidi ikiwa kwenye ushindani mkubwa kwenye hatua hii ya makundi kwenda hatua ya robo finali. Kwa hivyo timu zote zinahitaji ushindi huu, unaona bana. Kwa hivyo Dar es Salaam Young Africans baada ya kutoa sare kule Ghana wamerudi hapa jijini Dar es Salaam wakacheza na hawa Medeama na kuweza kuibuka na ushindi wa mabao 3-0, au sio bana? Yes, lakini miongoni mwa wachezaji ambao walionekana kung'aa zaidi kwenye mchezo wa jana ni Pacome Zouzoua. Huyu ni mchezaji ambaye kwa siku za hivi karibuni amekuwa akifanya poa zaidi, amekuwa akiwakilisha timu vizuri zaidi, hasa kwenye kufunga magoli kwenye nyakati ngumu zaidi. Haji Manara kupitia ukurasa wake ameposti picha hii ikiwa kama ina taswira mbili, Zinedine Zidane Zizou pamoja na Pacome Zouzoua. Unaona, Zidane Zizou na Pacome Zouzoua ni watu wawili tofauti hawa, lakini yeye akaandika akasema, ewa, mnakosea kumfananisha Pacome na Zidane. Usahihi wa Zidane ndiyo ufananishwa na Pacome. Ni kosa pia kumuita Pacome Zizou. Ni Zidane anayepaswa kuitwa Pacome. Anasema Zidane mwenyewe akimwona Pacome anavyocheza atajiona yeye alikuwa analukaluka tu. Leo nchi imeshuhudia maajabu mengine ya dunia, timu iliyokung'utwa 5 na Yanga, wanasema timu iliyofungwa 3 leo mbovu. Dase ni hatari sana. Nini comment, nini maoni ya wadau mashabiki wa Yanga? Huyu anasema serikali ikiwapendeza Yanga ingizwe kwenye mitaala ya shule ili wanafunzi wajifunze. Anasema sishukuru kwa kidogo, hata kipa kikubwa huwezi kushukuru. Okay, sijui amemaanisha nini huyu. Anasema huwezi kushukuru na mwenye kushukuru Mungu kwa kidogo humuongezea zaidi. Yanga tulishukuru Mola kwa sare 1-1 na pointi moja tuliyopata ugenini nchini Ghana dhidi ya Medeama. Leo tumewashinda nyumbani kwa ushindi mkubwa wa magoli 3-0 na pointi 3 muhimu. Tumepanda nafasi ya juu kufuzu hatua ya robo finali CAF Champions League. Mungu tujalie. Okay, huyo ni shabiki anasema Pacome apewe kiwanja karibu na Ikulu kama kifuta jasho, sanamu lake likajenga Nyerere Square kuanzia usiku, na apewe uwanja wa Gymkhana kama sehemu ya kupaki magari yake. Asante sana. Anasema kila timu wanaita mbovu, wakija wao wanapigwa ila hawajiiti wabovu. Anasema na maana ya hilo jina Pacome ni ile eneo analocheza unatakiwa ulikome, na kama unabisha waulize kina Chama na wahuni wenzie. Anasema kumbe kipindi kile ulivyosema Yanga wote wenye akili wawili tu haukoseagi kumbe. Anasema cha kushangaza timu iliyopigwa 5 inaona mbovu timu iliyopigwa 3. Ilikuwa anangojea tu post nilale. Anasema huyu mwamba anajua kama unamkubali gonga like hapa. Anasema akisema timu ya leo mbovu walete matokeo yao, Yanga ya asali na maziwa. Anasema mpira una kipa, mabeki, viungo na washambuliaji. Yanga tuna kilainishi Pacome. Trend yote Simba imeisha jioni hii. Eti Medeama mbovu. Anasema tuwaulize wao walipigwa 5 na wakina nani? Anasema umenena vema, yani aliyefungwa 3 mbovu. Je, wewe uliyefungwa 5 na wewe pia ni mbovu? Profesa Pacome anasema kama mizombi sijui mnapata wapi nguvu ya kuwasema Medeama. Ni noma sana. Anasema kaka, asante kwa kuthamini kazi za wachezaji kwa kuwa hype hapa. Usahau kumpa shavu Djigui Diarra. Save that keep the game is momentum.
Huyu anasema nini? Anasema ni list tu ni yeye. Anasema kaka Haji umeandika maneno machache sana juu ya Pacome, sijakuzoea hivi. Yes, hiyo ni comment. Wewe pia unaweza ukashusha comment yako ili kusudi tuweze kwenda sawa mtu wangu. Hii ni Masheshe TV, the brand of East Africa. Oh yes.